Na ndugu yangu Mohamed Makawila, sasa ni zamu ya Haji Mnandi JR. Mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama na leo tupo kwenye Idi pili.
Uko poa?
Majambo yanaendelea.
Leo umebadilisha kofia,
Nimerudi kwenye harakati zangu
kofia nyekundu mpauko.
za Mungu, usinione akiwa anaonekana.
Mnandi JR, tuanze na lipi?
Mimi nataka wewe tu utakaoona linafaa kuanza lilete mezani tuanze nalo. Leo ni tarehe 1 leo mwezi wa 4.
Kesho majira ya saa 1 katika nchi ya Misri utakuwa na mechi ngumu ya kombe la shirikisho, mechi ya kwanza ya robo fainali ya kwanza dhidi ya Almasry. Mnyama huyu ameenda Misri akiwa na majeraha kama Musa Pimpin Kamara, lakini kocha anasema mazoezi ya mwisho ndio ataamua kama Kamara ataanza au atakuwa Ali Salim golini. Kwako kwanza, Simba hii unaionaje? Anaenda kutoboa kweli?
Sisi msimu huu sio kutoboa. Msimu huu malengo yetu makubwa tumeshazichoka robo. Na ndio slogan yetu. Sawa? Tumeshazichoka robo, maana tunahitaji kuvuka hatua hii. Kwa sababu kama ni vigogo wote tumeshacheza nao na wao asilimia kubwa wameenda kuchukua ubingwa. Hao waliotutoa kwenye robo finali wengi wao walishachukua ubingwa. Kwa nini sisi tusiende sasa kuchukua ubingwa? Kwa hiyo ni wakati wetu. Na hii nadhani ni mara yetu ya pili kupata fursa ya kwenda kuanzia away kwenye hatua hizi za robo finali. Ilikuwa mara ya kwanza tulienda kuanzia away na nani wale? Kaizer Chiefs, tukala chuma 4, tukajapa chuma 3, wakatuondoa kwa ajili ya goli 1. Naamini huu ni msimu wetu sasa wa pili tunaenda kuanzia away kwenye hatua hizi. Kwa hiyo naamini ni muda sasa wa kwenda sasa kufanya kazi na kuhakikisha kwamba Almasry tunakuja kumwaga hapa nyumbani, yeye akiwa tayari anarudi nyumbani kushiriki ligi kama nyuma mwiko, sisi tukiendelea kusonga mbele. Na tutaangalia tutaenda South Africa ama tutarudi pale pale Cairo. Maana inaonekana pale tunaweza tukakwea pipa mara mbili kwenda pale.
Mnandi, Simba ilikuwa ikiruhusu magoli mengi ugenini, lakini msimu huu kocha Fadlu Davids anaonekana kama kuibadilisha Simba hivi. Magoli mengi ya ugenini iliyoruhusu ni dhidi ya CS Constantine pale Algeria, iliruhusu magoli 2 tu kwa 1. Lakini tofauti na hapo hakuna. Yenyewe ndio imeweza kushinda magoli mengi. Magoli mengi ilishinda katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Tripoli magoli 3-1. Fadlu Davids ni kocha wa aina gani?
Fadlu Davids ni kocha wa kuigwa, ni kocha wa kiwango cha juu, na naamini msimu huu kama ataendelea kufanya vizuri ndani ya Simba Sports, basi kwenye mashindano ya kimataifa namuona kwenda kugombania kule tuzo za makocha bora barani Afrika, sababu anafanya kazi iliyotukuka Simba. Ndio msimu wake wa kwanza, wachezaji wengi ni wapya hasa professional, lakini bado amekaa nao vizuri kama yuko nao miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo anaonekana ni kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kukaa na watoto darasani na kuwafundisha na kuelewa kwa wakati. Kwa hiyo mimi naamini huu ni wakati wake sasa ya yeye kwenda kupata maua yake, kwa sababu hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye timu ambaye amepita huko. Amekuja Simba moja kwa moja amepewa nafasi na anaona anaitendea haki. Kwa hiyo mimi naamini huu ni wakati wake sasa kuwa kocha bora barani Afrika, sio kwa ndani. Kwa ndani hapa mapema tu kocha bora wampe tuzo yake mpaka sasa, ila kwa huko kimataifa anaipambania sasa hizi. Kwa hiyo mimi naamini aendelee kujipanga. Kuna kauli aliongea, ile ni mind game kwa wapinzani. Aliongea kwamba hii mechi yeye anaenda kucheza, sawa, yani kuja kuimaliza nyumbani, manake kule anaenda kuachia wao wakamchinji. Ile ni mind game. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaichukua ile kauli yake vibaya. Wakichukua vibaya watakula za uso pale. Mimi nina wasiwasi ile mechi inawezekana isiishe ikavunjika.
Kwa nini?
Aya, naiona ile mechi inaweza ikavunjika kwa sababu mwamuzi ambaye anaenda kuchezesha ule mchezo inaonekana kashachezesha michezo mingi sana dhidi ya Almasry na akiwapa penati wakiwa nyumbani. Sasa sisi tunawaambia sio kuwapa penati tu. Atoe kadi nyekundu Simba, mpunguze mchezaji apungue. Alafu sisi ndo tunakuwa na kasi hatari sana. Sisi tucheze 10 tu. Ndani 9 na golikipa wa 10. Wale sisi tunawanyonyoa. Kuna chuma 3 pale zinaelea. Saizi wanahangaika. Maana wanatafuta wachezaji kama watatu wanataka kuwapima eti wana viashiria vya COVID. Saizi kuna COVID. Tushaenda pale msimu uliopita mechi mbili za robo finali African Football League na Champions League. Tena tumecheza na wakubwa wao na hawakuona kama kuna COVID wala nini, lakini saizi wanahangaika hangaika. Sasa sisi sio wale kwenda kupigwa fataki nje ya hoteli. Sisi hatutishiwi nyau. Sisi ni Simba ambaye tunafanya mabalaa kokote pale, iwe baharini, iwe sakafuni, kokote pale sio kutupeleka. Hata kwenye paa la nyumba Simba ukimshusha pale anafanya yake. Kwa hiyo mimi naamini Almasry wameingia kwenye chungu sio cha kwao. Wasubiri sasa tuwafanye supu.
Mnandi, wakati huo unatamba ni Almasry hawa hawa waliwahi kucheza nao katika kombe hili la shirikisho, lakini ile ilikuwa ni round ya primary chini ya kocha Lechantre, timu yako ya Simba Sports ikiwa chini ya kocha Lechantre. Katika dimba la Benjamin Mkapa uliweza kutoa sare ya kufungana magoli 2-2, lakini kule Misri mlitoka suluhu ya bila kufungana. Wewe unasemaje leo unamweza wakati Almasry huyu aliwahi kukutoa katika kombe hili la shirikisho?
Ndio maana nimekwambia hapa sisi bwana tunaenda na alikiswasu hako. Kwa hiyo binafsi kiswasu hakika lazima kilipwe na sisi tutakilipa kikatili. Wasi walipita kwa aggregate kwa goli la ugenini. Sisi hatutaki goli la ugenini. Sisi Sasa tunataka tuwapige chuma za kutosha pale kwao. Yaani mechi ya marudiano hapa inawezekana wasije. Na wasiwasi mechi ikavunjika, sisi tukavuka kwenda nusu finali moja kwa moja. Kwa sababu nawaona kwamba tayari saizi wanatetemeka. Yaani wana wasiwasi kisheni na Simba Sports. Sasa sisi tumeamua kupeleka ubaya ubwela hapa. Unajua kuna Mchina pale kaenda kuwafundisha Kichina mpaka saizi hawajajua kuongea Kichina. Yaani watakuwa waache lugha yao ya Kiarabu waongee Kichina na wataongea Kichina muda ukifika.
Nani huyo?
Umjui mwenda pole. Jean Charles Ahoua yule ni mwenda pole. Lakini ana hatari sana kuwa kwenye pitch. Kwa hiyo anawafundisha Kichina mpaka saizi hajaelewa. Wataelewa siku ya mechi muda ukifika. Tuombe dua tu leo ipite, kesho majira ya saa 1 jioni basi tutaona nini kitaenda kuwakuta pale. Mimi naamini wakishapigwa chuma mbili mpaka half time wale wanavamia uwanja. Yaani mpaka half time wale washakula chuma mbili. Wanavamia uwanja, mechi inavunjika. Sisi tunapewa nafasi, tuna qualify moja kwa moja kwenda semi final. Kwa hiyo tutaenda kuipokea timu sasa tukiwa tumequalify. Sio tunaipokea timu kwa ajili ya mchezo wa mwisho hapa. Tutakuwa tumequalify moja kwa moja. Kwa hichi ninachoenda kukiona, kwa sababu sisi hatujawahi kutolewa kwenye hatua ya makundi. Tushai kutolewa kwenye robo finali na hatua zizo za awali, lakini kwenye hatua makundi hatujawahi kutolewa. Ila ile rekodi sasa ya kutolewa kwenye robo finali tunataka kuivunja msimu huu. Yaani kuishia hapa inakuwa kwetu haiwezekani. Yaani iwe mvua, iwe jua, sisi lazima tufe nao wale.
Lakini Mnandi, mashabiki wa Simba wana wasiwasi na defense line ya Simba Sports Club. Ukiangalia Che Fondoh Malone ni majeraha anaumwa. Lakini nyuma pale kuna Abdulrazak Hamza, lakini kuna Chamou Karaboue. Chamou Karaboue ambaye katika msimu huu chini ya kocha Fadlu Davids ameonekana kutopewa nafasi kubwa sana. Anapata nafasi baada ya Che Fondoh Malone kuumia. Hii wewe haikupi wasiwasi defense line yako?
Siwezi kupata mashaka kwa sababu hao mabeki ndani ya michezo minne hawakucheza. Michezo ya FA hapa ndani miwili hao wote hawakucheza, Kamala na Che Malone Fondoh hawakucheza. Na pia michezo miwili ya ligi dhidi ya Coastal Union sawa na dhidi mchezo wa Dodoma Jiji pia hao wachezaji wote hawakuhusika, lakini Simba amepata clean sheet. Ni mchezo mmoja tu wa FA ambaye tumekosa clean sheet ambaye wajuzi tu hapa na Big Man, lakini michezo mitatu yote Simba amechukua clean sheet na hao wakiwa hawapo. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado ni timu bora na ina uwezo mkubwa na inaweza kwenda kufanya makubwa, kwa sababu sisi mpaka sasa kwenye hatua makundi tumeruhusu magoli 4 tu. Tumescore 8, tumeruhusu 4. Maana yake tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita kwenye makundi Champions League tuliruhusu goli 2 na tulifunga goli 9. Kwa hiyo tumepunguza goli moja la kufunga, kitu tumeongeza goli 2 za kufungwa. Kwa hiyo lakini inaonekana kwamba ni utofauti wa msimu uliopita na tulikuwa Champions League na huku tuko shirikisho na timu tulizokutana nazo ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini bado timu yetu bado iko sawa sawa. Yaani kuwakosa hao watu wawili bado sio shaka. Na tukimzungumzia Spider Kamala, alikuwepo kwenye mazoezi na katika wachezaji ambao wamewaona kwamba wana viashiria vya COVID na huyo akiwemo huyo Spider Kamala, Abdulrazak Hamza na Kibu Dennis ambaye ndo wao wamesema wakakaguliwe. Umeona bwana, lakini viongozi wa Simba wakasema hakuna kitu kama hicho. Ni hakipo. Yaani bado hamjasema, tafuteni kauli nyingine ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na beki yangu, sina wasiwasi kabisa. Hata kama akipangwa Duchu pale, mimi naamini nilichojipanga naenda kukichukua kile kile. Sisi tumesajili wachezaji, hatujasajili mapanchi begi.
Mnandi, wakati wewe majira saa 1 ukiwa unacheza, kabla ya saa 1 majira saa 10 hapa nyumbani katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Young Africans atakuwa mgeni dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale. Tabora ambayo katika mechi ya kwanza ya ligi kuu iliweza kumfunga Young Africans goli 3-1. Na matumaini mengi ya mashabiki wa Simba Sports Club, kesho Young Africans anaenda tena kupoteza alama, iwe 3 au atapata tu alama 1. Kwako wewe unaionaje mechi hiyo?
Mechi ya kesho ya ndugu zetu manake ndio itakuwa inafungua panzia la mashindano ya kimataifa ya shirikisho, sababu Champions League inaanza leo. Kwa hiyo inafungua panzia la mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kesho ni ngao ya hisani ya shirikisho ya robo finali. Kwa hiyo ngao ya hisani itapigwa pale Tabora, ndugu zetu wataifungua pale. Baada ya pale mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ni mechi mimi naiona ndani ya pichi itakuwa mechi nyepesi sana, lakini nje ya pichi ni mechi ngumu sana, na ndio maana visanga vingi vinaendelea sasa hizi. Watu wanatishia na amani, kama tukitoa sare wewe familia yako itaenda kuishi baharini, sijui itaenda kuishi wapi. Yaani ni mambo ambayo hata hayaeleweki, lakini mpira unachezwa kwenye pichi. Sidhani kwamba hivi vitisho kama vinakuwa vina faida kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini waache muda ufike, wachezaji waingie uwanjani 11 kwa 11 wakapambane ili tuone nani yuko sahihi atapata matokeo. Lakini habari ya vitisho hii ni sehemu tu ya kudhalilisha brand ya vilabu, sababu kama nyuma mwiko ni klabu kubwa. Sasa unapotoa kitisho kwa timu ambaye ndo kwanza na misimu miwili kwenye ligi kuu, ni kudhalilisha brand yenu. Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu waache hizi habari, wacheze mpira. Na hii ndio maana imesababisha mechi ya tarehe 8 isichezwe, kwa sababu hizi zinajidhihirisha kabisa kwamba wao ndio walisababisha moja kwa moja mechi isichezwe, na ndio maana wameamua kuchapisha mpaka t-shirt. Saizi hizi zinasambaa, saizi watu wananunua. Huu ni hujumu wa pesa, huu hujumu uchumi huu. Kwa sababu watu wananunua t-shirt ambayo hazina maana. Huwezi kuvaa t-shirt ambayo imeandikwa hatuchezi mechi. Kwa hiyo umesajili timu kwa ajili ya kucheza mazoezi. Ni upotofu wa uelewa. Kwa hiyo wanaudhalilisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani waachane na hizi habari. Wa focus kwenye mechi, waende uwanjani wapeleke wachezaji wao 11 na wale wapeleke wanaume 11, tuone baada ya dakika 90 nani anapata matokeo. Mbona Kagera ameenda pale amepata matokeo? Kagera alimtishia nani? Kuna mtu alimtishia Kagera? Si alipata matokeo pale?
Na JKT alipata matokeo pale mwanzo wakati uwanja wao umefungiwa. Ulisikia JKT alimtishia mtu? Kwa hiyo waache vitisho. Eti wao Simba amekuja hapo, mmemwachia kashinda, mkusafiri kwenda Kongo. Sisi tunakuja hapo msende mnakoendaga. Bila hivyo familia yako itaenda kuishi bwawani. Haya sio maneno. Chezeni mpira.
Mnandi, umesema hapo kwenye pichi matumaini yako mechi unaona kama itakuwa rahisi. Kipi kinachokufanya kuona kwenye pichi mechi itakuwa ni rahisi siku ya kesho?
Mechi ni rahisi kutokana na vikosi vyote viwili, kwa sababu Tabora anataka kwenda kumdhihirishia mwananchi kwamba mimi sijakubahatisha kukupiga kwenye uwanja wako wa nyumbani, na ndio niliokusababisha uhame Chamazi. Unajua Tabora ndio amsababisha ahame Chamazi. Mechi ya Azam lazima kanibahatisha sababu si goli moja tu. Lakini mechi ya Tabora chuma tatu sio bahati. Maana mtu anakuweza. Na ile ilikuwa 3-0 ile. Dakika za jioni walipata goli la kufutia machozi, maana ilikuwa tuondoke. Kwa hiyo binafsi wanataka kwenda kuwadhihirishia kwamba sisi tuliwaweza kwa kuwapiga chuma tatu. Lakini naamini kwa klabu ndogo kumfunga timu kubwa home and away inakuwa ni ngumu sana. Yaani ikitokee tu kwamba kumbahatisha. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko kama watakuwa wamejipanga sawa sawa, wana uwezo kwenda kupata matokeo. Lakini kwa hivi vinavyoendelea, basi inawezekana wakaendelea kumpa nafasi Tabora kwenda kupata matokeo. Kama asipopata matokeo ya pointi 3, mimi naamini anaweza kaenda kupata matokeo ya pointi 1. Akipata pointi 1 nyuma mwiko nadhani ataanza kuandamana. Nadhani hasa hatopanda ndege, atarudi kwa baiskeli. Kwa sababu sasa hivi ana hali mbaya sana. Akili yake yote inawaza FA na ligi. Ana mashindano mengine. Lakini Simba sasa hizi tuna mashindano makubwa barani Afrika, lakini bado tuna mashindano mawili hapa nyumbani. Kwa hiyo hata tukitoka kule bado na sisi tunawaza nyumbani tuna mashindano mawili. Wao wakitoka hapa wanawaza mashindano gani? Watavuka bahari waende Zanzibar. Wasubiri kwenda kucheza Muungano. Ndio labda mtakuwa mashindano yao. Kwa hiyo mimi naamini kwenye pitch ule mchezo utakuwa ni mwepesi tu. Yaani ndani ya dakika 45 tutajua nani ambaye anaenda kupata matokeo ile mechi.
Mnandi, tumekuwa tukishuhudia wakuu wa mikoa wakitoa ahadi nyingi kwa vilabu vyao vinavyoshiriki ligi kuu ambapo wanapokuwa wanakutana na Simba na Yanga. Kama mkuu wa mkoa wa Tabora tumesikia ametoa ahadi ya milioni 60 kwa Tabora United. Ahadi hizi wanazokuwa wanaweka wakuu wa mikoa zinaleta chachu yoyote kwenye timu zao au ndo zinazidi kufanya wachezaji wafikirie hela zaidi kuliko mechi?
Mimi naamini kuweka hela, hata vilabu vyenyewe huwa vinaweka hela pamoja, huwa havitangazi, lakini bonus huwa inawekwa kila mechi. Hata Simba mechi dhidi ya Almasi kuna mzigo mkubwa umewekwa, hiyo siri tu huwezi kujua, lakini imewekwa hela karibia bilioni 1 pale ya bonus. Wale wachezaji wakitoka pale wanaoga noti. Yaani mpaka wakirudi hapa Terminal 3 wana noti kibao zinaelea. Kwa hiyo maana ile mechi watakufa, watacheza kufa na kupona kwa sababu kuna bilioni 1 iko mezani, lakini haijatangazwa. Lakini wakuu wa mikoa slogan zao za kisiasa nadhani unajua lazima bonus waitangaze kama mama anavyonunua goli liko hadharani, yani alijificha. Kwa hiyo tukisema kwamba wakuu wa mikoa na mama naye ananunua goli, si ndio ile ile motisha? Kila goli moja nitatoa milioni kadhaa, maana ni motisha. Kwa hiyo wakuu mikoa kuweka motisha sio jambo baya, lakini wasichague timu. Sio anakuja nyuma mwiko uweki, anakuja Simba unaweka, au anakuja nyuma mwiko unaweka, akija Simba uweki. Au wanakuwa sio wakuu wa mikoa kwa ajili ya kutoa motisha. Yaani wapo kwa ajili ya vilabu fulani, wanakuwa hawawezi kutendea haki mikoa yao. Lakini kwa mkuu wa mkoa wa Tabora nampa respect kwa sababu ameamua kuweka motisha kwa vilabu vyote hivi viwili. Aliweka kwa Simba milioni 50 lakini walishindwa kuichukua. Na akasema sijaitumia ile hela bado ipo. Kwa hiyo naongeza 10 kwa sababu tayari nyuma mwiko wameleta ziaka, wamekuja kwa makundi, wamekuja kukusanya kijiji, wanatembea kila kona. Wanapiga ngoma, wanakusanya mashabiki, wanawanunulia supu, wanakunywa mpaka wanagombana. Yaani nimeona pale wanagombania supu mpaka askari wamevamia kwenye supu. Yaani nyinyi mpaka supu za bure mnagombana. Tulieni, vitu vya bure mnagombana vya nini? Kwani umetoa shilingi ngapi? Kunyweni supu, baada hapo muangalie mambo mengine muende uwanjani. Supu za bure mnapigana? Au kuona zarubu wakati wanapigana kwenye supu za bure? Kwa hiyo mimi supu kwenye pilau baadaye wamepanga foleni ile nyuma mwiko hataki kumkalia mwenzake nyuma.
Wewe jambo la supu linakuuma sana.
Jana nimeona wamebebana kabisa. Wanasubiri pleti. Sawa? Kwa hiyo mimi naamini wamefutulisha na pia wametoa mkono wa Idi, lakini wao watapewa mkono wa Joni unaokuja kwenye Pasaka. Wao wametoa mkono wa Idi, mkono wa Pasaka unaokuja mkono wa Joni na Oscar. Watausubiri, watakutana nao. Mimi nawashukuru, wamefanya vizuri, wamefutulisha na pia wametoa mkono wa Idi, watu wanagombana kwenye supu, lakini baadaye tutaona baada ile supu ilinyweka kwa ajili ya motisha ya mechi au ilinyweka kwa ajili ya Idi. Maana kwenye Idi sidhani kama kuna supu. Mimi najua kuna biliani, lakini nimeona supu, nasubiri baada ya mechi ikiisha tutajua sasa watakunywa supu ya nini, ya nyuki au watarudi na asali. Kwa hiyo mimi nitapata majibu baada ya game ikiisha, na siku hiyo naamini nyuma mwiko wakimaliza mechi yao kama matokeo yatatoka vibaya, basi hata sisi tutakuwa hatuna amani kuangalia mechi yetu ya kimataifa.
Kwa nini?
Maana mabandani ukikaa nayo akikaa nyuma yako anaweza akakutia kibao. Sababu ana hasira. Kashapoteza pointi kule atakuelewa. Kwa hiyo mimi naombea dua bora apate matokeo kidogo hali tulie. Sisi tuangalie vizuri mechi yetu. Tutakosa amani sisi. Wakipigwa au kitoa sare. Yaani ukikaa naye kwenye banda usimweke akae nyuma akae mbele. Unaweza kastukia kibao. Kwa sababu kule unampiga Mwarabu yeye kashapotea huko haelewi. Na ndio mashindano anayotegemea kitatokea nini. Kwa hiyo mimi naamini niwaombee dua tu nyuma mwiko wapate angalau ya matokeo, maana vitisho vilivyotokea ni vikubwa sana. Angalau hali ya hewa hapa nchini itulie. Maana hii sio poa hii. Siku unaweza ukashangaa wanabeba nguo zao na weka kichwani wako mipakani huko. Kwa hiyo naomba askari waliokuwa mipakani wawe makini sana kuangalia ndugu zetu.
Askari walikuwa mipakani huko, wawe makini sana kuangalia ndugu zetu. Sio wana na mabegi yao kichwani, wanahama nchi yao. Wana hali mbaya kwa sababu sasa hivi kila akili yao kidogo akigusa anaona mtu yuko nyuma. Pointi moja sio poa. Alafu kituo kinachofuata tarehe 10 zidi ya lambalamba pale kwa walima miogo Chamazi pale. Unajua na wakati mgumu hasa watu washindwe kupata matokeo kesho. Alafu tarehe 10 uko na Azam. Wewe unategemea nini? Hiyo mechi mimi naombea dua apate matokeo ili tuangalie mechi yetu vizuri. Maana tunakosa amani sisi.
Mnandi, nikushukuru sana.
Asante, nikutakia majukumu mema.